Nyumba Yanga.
Yeah.
Umetulia kama sio wewe.
Yeah.
Tatu mtungi mtani wako kampiga mtu. Simba sponga hiyo.
Sawa sawa, nimekuja kuangalia mpira, nimekuja kuangalia, mimi napenda burudani. Ya, na napenda kufuatilia mpira, nijue mpinzani wangu yuko vipi, kabadilika vipi. Lakini nilikuja kumwangalia mpinzani wangu leo mpinzani hakubadilika vile kwa kutishika. Mpinzani bado yuko vile vile, madhaifu yake bado yako ni vile vile.
Ambao ni yepi?
Simba kipindi cha kwanza alikuwa sio Simba. Unajua mimi nilikuja kuangalia mpira, niliamini Simba kutokana na ule mpira aliopiga kule Uarabuni na mpira atakuja kupiga leo. Niliamini leo hawa Kagera wakaondoka na goli chache, goli 5 kuendelea juu. Umenielewa? Kutokana na Simba alikuwa ana kila sababu ambaye ya kushinda. Cha kwanza alitaka kumuonesha kocha kama sisi ni wachezaji na tunahitaji namba. Cha pili, Simba mechi yake ya mwisho mtaka kupoteza, alicheza na mimi nikamgonga goli 5. Ushani baada kucheza na mimi goli 5, unakumbuka alicheza mechi gani nyingine hapa ya ligi, sijui kwa mechi kama sio ya kimataifa. Alicheza na nani wale ASEC ya mashabiki wa Simba walimkataa kocha.
Asek ya?
Umenielewa? Kwa hiyo mimi niliamini leo kwa siku kama leo Simba angekuja hapa angekuonyesha kitu tofauti cha na nyuma ambapo alikotoka.
Hujakiona tofauti 3-0 basi.
Lakini leo sawa 3-0, je, kweli Simba ameshinda? Kazishinda vipi za 3-0? Umenielewa? Perform gani ambalo perform mpaka za 3-3 zimepatikana? Goli la kwanza lile tia maji tia maji, goli la refa, sawa. No, siwezi kuchangia goli kusema goli ni refa kawapa au lazima nimewapa. No, wale wanafahamu kuliko hata mimi. Goli la pili, goli
Kweli wamepewa dhamana ya kuchezesha mchezo, wamechezesha.
ya siwezi mimi nika comment kuhusu swala. Goli la pili kweli wamejituma. Goli la tatu mistake ya kipa mwenyewe karudishiwa. Kajilei, Simba amepata goli. Ila mimi kwa mtazamo wangu nilijua kama siku ya leo nitakuja hapa Simba anapiga bonge pila. Umenielewa? Goma alipiga kaunta tatu ameweka. Imepigwa hivi imeweka. Lakini magoli yenyewe yale bado, yani ile Simba ya kusema Simba tunayojua sisi, mimi wewe mwenyewe unajua Irene. Mimi mwana michezo. Hakuna Simba cheza na nani wala nani mimi nakosa kuwepo. Simba ambaye naijua mimi, Simba bado.
Bado wapi sasa jamani?
Benchikha bado hajakuwa na sifa ya kumpa kwa kikosi cha Simba. Kimataifa tuzungumzie Simba, hakuna mechi ya kimataifa Simba akafanya vibaya. Simba atacheza masiala sehemu nyingine kote, ila Simba ukimwambia mechi ya kimataifa, Simba atamshika mbali.
Ana ubonda.
Hata kama utangoga goli 10, lakini Simba kaperform. Lakini unaambia wewe Simba mkubali Benchikha kwa mechi moja ile ya nani? Ya Morocco, ya Morocco. No. Benchikha bado hajapata nafasi Simba ya kusema na mashabiki wa Simba watembee kifua mbele. Na kwamba mpira huu leo ambao umechezeka hapa. Mpira wa leo, mchezo wa mipira ni mchezo wa mistake one goal. Umenielewa? Wale wametumia mistake. Ndio maana wale wametumia. Na wale ndio wamemiliki mpira. Hata katika kuchezea umeona wale watoto walikuwa wanatulia. Ukija mpira kaja Onana akatulizwa akapelekwa hivi. Umenielewa? Vitu vile sasa ndio vifanye Simba kwa siku ya leo, sijui wewe kweli Benchikha kakifanya nini? Kitu tofauti.
Bado mapema kama vile ambavyo mwenyewe umekiri, umesema bado mapema.
Sawa, ni bado mapema. Sawa. Sawa, ni bado mapema. Ila wenyewe mashabiki wa Simba sina waambia, wanajipa imani kwa Benchikha. Umenielewa? Wanajipa imani kwa Benchikha. Ila jipya Benchikha kwa Simba hajalifanya bado. Jipya Benchikha kwa Simba.
Mbona wenyewe wanasema wanaona kabisa boli inatembea, mambo yanakwenda sasa hivi.
Uwezi ukakatalia, ile si ndio timu yao. Na ulipotokea huko, wametokea kumkataa kwanza kocha, wakaja kumkataa Mangungu. Umenielewa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wa kifua mbele hawajakataa kocha.
Sasa zile si hasira, hata wewe inaweza kukutokea.
Ndio nakwambia umetoka kumkataa kocha, umetoka kumkataa Mangungu. Kwa hiyo kama leo wanatoka wamkatai kocha au mtakie Mangungu, wanawake kusema Simba akaperform. Lakini kwa mimi kuniambia Simba Benchikha kakifanya tofauti kwenye Simba, no, sijakiona mimi kama mimi ambaye nafuatilia mpira na naifuatilia Simba. Yale Kagera mimi nilijua leo 100% Simba kwa mzuko aliokuwa nao kutoka kimataifa na jinsi tulivyoona maperform vile, nikajua hapa Kagera leo dakika moja mimi nimebeti.
Kwa nini Kagera unachukulia? Yaani umebeti vipi?
Mimi nimebeti. Nimempa Simba ashinde kuanzia goli 5.
Umebeti vipi?
Wallahi nakwambia sitembegi tu na mikeka mimi kutoka.
Kwa mkeka umechanika.
Mkeka umechana. Mimi Simba mimi sio kumpa Simba. Ila kutoka moto wa Simba niliuona nikajua leo Simba leo lazima atashinda chini ya goli 5. Benchikha kaja na kitu. Lakini hakuna chochote ambacho kikifanya Benchikha lile jipya Benchikha alifanya ni hakuna. Ila hawa kutokana walikotokea.
Kwa nini wewe Kagera unawachukuliaje? Mpaka unasema hivyo.
Irene, hawa walikotokea.
Jeni sasa mimi hapo.
Jeni, hawa walikotokea walikuwa na mzozo ya kumkataa kocha, kukataa viongozi. Leo mpata matokeo ya goli 3. Mzozo hakuna. Lazima waseme bwana sisi Benchikha kafanya vizuri. Ila kwa mwana Simba yote ambaye anajua mpira na anajua Simba alipotokea mpaka alipofikia, kwa Benchikha bado hajafanya tukio kubwa la kusema na Simba tutawatembea kifua mbele.
Ila mwanga unaonekana.
Sawa, mwanga umeonekana. Leo umeona mechi ya leo?
Umeona mechi ya leo?
Vizuri kabisa.
Umeona vizuri? Umeona mechi ya Morocco? Kuna tofauti gani ulichezeka na kocha ambaye aliondoka na Robertinho? Kuna tofauti gani ambayo ulisema wewe hii hapa ni tofauti sisi tumeiona? Wewe Jeni ulikuwepo pale juu.
Uchambuzi sasa mimi siwezi.
Niambie tofauti gani uliona?
Uchambuzi mimi siwezi ndugu yangu.
Mimi naambia Simba kutoka alipotokea kukataa makocha, matokeo ya leo watu watembee vifua mbele, ila kwa Simba hii bado ni bado ya kawaida tena, kawaida tena sana. Kagera wenyewe tu walikuwa ujue wale watoto wao nao wanakaa sana vimapolini huko Kagera huko, tukaenda mpaka juu kama Kagera huko. Kwa sisi wavivu wavivu wa Dar es Salaam tukaenda kule kesho na haturudi, sisi tunaumwa. Kule mbali wamekuja hapa wameshangaa shangaa matao, wanashangaa shangaa kinaonana, lakini ni wachezaji wa kawaida tu wa Simba. Kagera nyewe tumeshindwa wenyewe. Mimi nakwambia.
Kwa huna chochote ambacho wewe umekiona, ila wewe imani yako kubwa kwenye chama lako.
Ama chama langu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yanga ukija unaona kabisa ngoma imepigwa hapa, imepigwa hapa, mtu anafosiwa kila dakika mbele. Umenielewa? Kila dakika mtu mbele, niambie shuti gani ambayo mchezaji wa Kagera alopigiwa na Simba ukasema yeye pale zile nne zile kweli wameforce. Yule nani Kanuti yeye na goli anapiga pembeni. Mambo yale umfanyie Max yale. Mnyonge mnyongeni mwaka wa timu 8 na mwaka uliopita. Mimi sio naruka luka kama hawa hapa. Hao wanaruka luka bado timu yao wanajipa imani.
Simba inarukaruka.
Wa bado wanajipa imani, ila kwa timu Simba bado timu yao ya kawaida tena sana. Mimi nakwambia wajipange. Simba hii leo wamefurahia Benchika. Leo wamefurahia na kwamba michezo mitatu ya mbele. Niko hapa, je, utaniambia mimi.
Kwamba hatofanya vizuri.
Benchika huyo huyo watamkataa. Sisi wa Tanzania tuko hivi. Wa Tanzania. Sisi wa Tanzania hatuchelewi kumkubali mtu bila kumpa nafasi na hatuchelewi si kumkataa mtu. Sisi tunataka matokeo ya mtu hapo kwa hapo na tunataka na mtu anapokosea hapo hapo tunamkosoa. Benchika akakubalika kwa mechi hizi. Ni mechi mbili labda mimi niseme amekuja kukubali Benchika. Mechi ya juzi na mechi ya leo. Bado Benchika kile kiwango cha kusema kumkubali Benchika bado. Hakuna tofauti na kocha ambaye aliondoka.
Sawa, tuje kwako wewe sasa, una mchezo dhidi ya Mtibwa.
Ya, mimi kesho na mchezo dhidi ya Mtibwa, ila naamini nitafanya vizuri kwa kikosi ambacho nilichokuwa nacho, na Mtibwa nakula 5.
Piga 5.
Nampiga 5. Timu yetu ile ile ambayo haina forward.
Nini ambacho umekiona kwa Mtibwa mpaka unasema unampiga 5?
Mtibwa sio timu mbovu. Mtibwa ni timu nzuri, ila mimi naamini iko vizuri kuliko hata Mtibwa. Hata huyu Kagera kama ngutana na Yanga, Kagera kama angekula hata 7. Kagera hii angekula hata 7. Kwa hiyo Mtibwa kesho akula 5 pale Chamazi. Nitanifuata mwenyewe jioni na nyumba Yanga nimekubali. Kwanza mimi najivunia kikosi changu na kikosi bora. Kuanzia mawinga mpaka watu wa kati. Ngoma imepigwa huku, mpigwa huku, mtafute nitafute. Sio kama hii mpaka kipa rudishiwe hivi, kipa kaiacha ndio mtu aje kucheza. Sisi hatuko hivyo.
Wacha tuone, kila la heri.
Sisi ngoma napiga kabisa, sisi ngoma napigwa kabisa, mitafuto inaitwa kati, ngoma inapigwa inaitwa kati, watu ngoma yapo tunarudi kati.
Sasa hayo si matokeo.
So mpaka kipa mpaka refa kwambia hiyo ni mikataa, weka tena hiyo.
Sasa kwani
Sisi hatuko hivyo sisi.
hayo si matokeo unazungumza wewe?
Sisi hatuko hivyo.
Kwani hayo si matokeo?
Sisi hatuko hivyo.
Zungumzia football.
Sisi piga nikupige, tunapatikana matokeo.
Zungumzia football.
Ila kwa kikosi hiki ndugu zetu
Kwani mbona nyewe kuna mechi mlidaka ndani ya goli mpira ukawekwa goli bwana?
kutembea kifua mbele kwa Yanga Simba hii bado ya kawaida sana, bado ya kawaida sana.
Wewe unazungumzia hizo, mbona nyewe kuna goli mlishinda na mpira ukaingia kwenye ingo alafu mkasema ni goli?
Bado ya kawaida sana kwa Simba hii.
Kwa hiyo kabla ya kuzungumza hasa niachie, nataka tusimame mimi na wewe.
Namwachia kijiti na yeye aongee.
Kabla
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo,